Bidada Zarina Hassani ameendelea kuto kutuacha salama. Nikisema kuto kutuacha salama, nafikiri utakuwa unanielewa, lakini pia usininukuu vibaya mwanafamilia mwenzangu wa Gospel Love. Leo nimeona fresh nikusogezee hii story hapa niweze kushare moment ya furaha mimi na wewe mtazamaji ama fans ambaye unamkubali bidada Zarina Hassani kutokea UG Uganda au vipi? Nimeona fresh, unajua uchoo sometime unakuwa how make sense. Sasa ni vizuri kama mimi na wewe tukaenjoy kwenye story ambayo imetusogezea Zari ama vipi bwana. Ukiachana na drama ama zile picha ambazo anazipostigi bidada Zarina Hassani, mara kadhaa ama mara nyingi huwa anasema kwamba kuna muda Zari ni mwanamke mwenye akili mingi sana mtazamaji, kama utanizingatia vizuri au vipi. Sasa kama umenizingatia vizuri kwenye vipindi vingine ambavyo mimi nilikusogezea kumhusu Zari, naamini utakuwa unanielewa ninaposema hivyo kwamba sometimes Zari ni mwanamke ambaye anafanya vitu ambavyo vina make sense mtazamaji. Moja kati ya kitu ambacho kime make sense kwa upande wake leo ni hii kitu ambayo ameona atusogezee leo. Mimi nitaendelea kukuletea mfululizo wa vipindi vinavyomhusu Zari pamoja na maisha yake, lakini kubwa kuliko napenda sana siku ambapo nikiamka asubuhi na kukutana na ujumbe mzuri ambao ameuandika Zari kwa Watanzania wote na Wanaafrika duniani pia kiujumla, kwa sababu akaunti yake ni kubwa sana, pia inatembea ile mbaya hapa duniani bwana. Watu wengi wanafuatilia Zari, si mdogo kihivyo ambavyo unaweza ukamchukulia. Moja kati ya kitu ambacho amekifanya yeye na mimi nimeona fresh nikusogezee ni moment ya kujifunza. Kama unakumbuka wiki iliyopita nilikuletea pia ujumbe mzuri kutokea kwa Zari ambao alikuwa ameuandika na ilikuwa ni inspiration pia, nikasema kwa kina dada ambao wanatamani kuwa kama yeye, kujifunza baadhi ya vitu kiachana na mapicha picha ambayo huwa anatupostia. Lakini wiki hii pia ametusogezea hii story ama moment ya kushare mimi na wewe inayomhusu yeye mwenyewe na kina dada wengine. Amesemaje? Mara nyingi pia nakukumbusha kwamba unakaa na peni, lakini pia simu yako ama ublangata wako kama uko vizuri kwenye kukumbuka, basi liweke hili kwenye kichwa chako ili uweze kukumbuka kipi ambacho mimi nakimaanisha hapa kwenye kitu ninachokizungumzia. Amesema hivi kwamba kila siku jua linapowaka ni siku mpya kwako. Kwa nini amesema hivi? Na nataka uichukulie hii sentensi kwa mapana yake mtazamaji, kwamba kila siku ambayo jua linawaka ifanye iwe siku mpya kwako. Maana yake ni kwamba kuna matatizo mengi ambayo unakutana nayo siku moja kabla ya kuelekea siku ya pili. Sasa ni vipi unaweza kuchukulia changamoto zako zikawa ni kama mafanikio kwako, ama ni sehemu ya kujifunza? Ni vile ambavyo unaamka asubuhi and then unaliona jua ambalo lilizama jana, kesho yake limewaka upya tena kulikiwa na mwanga angavu. Si kwamba limerudi na mistake za jana, maybe lilizama basi likiwa limefifia, unategemea kesho utaliona likiwa linafifia, kesho utaliona likiwaka likiwa na mwanga angavu mpya. Hii ikusaidie wewe kuifanya siku yako uione mpya kabisa. Kama ulipitia changamoto zozote za kimaisha siku ya jana, basi heshimu uwakaji wa jua kwako, ina maana kubwa sana na kukufungulia wewe dunia kwa siku nyingine, kwa sababu inakuonyesha wewe ni mtu wa aina gani na inakupa thamani. Na kama unapata bahati ya kuliona jua likiwaka siku ya pili, basi fahamu kwamba wewe ni moja kati ya watu ambao wamebahatika ama wamebarikiwa kuiona siku nyingine ya pili, ukiachana na jana ambayo ulikuwepo nayo na ilikuwa na matatizo mengi sana ambayo kiukweli uliyapitia kama binadamu. Nafahamu sisi ni binadamu ambao tunapitia matatizo tofauti tofauti, wewe pia ni moja kati ya watu ambao wanakutana na hizi changamoto. Sasa heshimu sana the day ambayo unaiona jua linawaka na likiwa na mwanga angavu ama angavu kwenye sura yako. Hii itakufanya wewe kupiga hatua za kimaisha. Haya si maneno yangu mtazamaji, ni Zarina Hassani kutoka Uganda ametuacha nayo hii leo tuweze kuishi nayo na tuweze kujifunza jambo hapa kwenye hili neno ambalo ametuacha nalo leo. Heshimu sana wakajua jua, and hii itakufanya wewe kuiona siku yako inakuwa mpya bwana, au vipi? Pale tu ambapo unapata bahati ya kuliona jua, basi amini kwamba Mwenyezi Mungu karuhusu siku yako nyingine kuweza kuonekana siku ya pili. Hii ameitoa Zarina ama mama yake na Tiffah kutokea Uganda, iweze kukupa fundisho fulani hivi wewe kama mmoja ya binadamu ambao yeye anatamani kushare nao moment za furaha kwenye maisha yake. Sasa ukiachana na vitu ambavyo anaviposti Zari, ujinga wake ule mdogo mdogo, lakini ni bidada pia ambaye yuko smart sana kwenye mambo ya kufikiria akili na vitu vingine kama hivyo hapo. Mtazamaji, hili ndio neno letu la leo kama gospel pia tumeamua kukuacha nalo. Kesho itakuwa beautiful day sana mimi na wewe kuweza kuzungumza mengine, lakini pia usisahau kwamba nitaendelea kukuletea inspiration ambazo anazitoa Zari kila siku kwa ajili yako na kusukuma siku yako ili mradi uweze kuwa mpya kila siku. Naamini wapo ambao zinawasaidia, au vipi bwana? Kama haikuhusu basi itakuwa inamhusu jirani yako. Tomorrow is another beautiful day.